Tukua Mombasa, pesa Wakenya walikuwa wanaitishwa ya ticket, hakukuwa na
Mm.
Nasikia kuna pesa hata zilikuwa zinachukuliwa cash kwa mkono.
check-ins na hakukuwa ah, wacha tu tuongee ukweli, hakukuwa na check-ins, hakukuwa na kuangalia sijui VIP whatever, na nilikuwa hapo ikipangwa and there was an offer ya kutreat watu vizuri mpaka sounds na 50,000. You opted to take 15,000 mwalipe ndio ingine ibaki. Yes, kuna kitu yoyote ambayo ilifanyika? Hakukuwa. Hiyo event ilikuwa tu ni kuitishwa pesa mtu aingie na iishe. Lakini however that has been done, no problem. You are right. Itishe statement. Lakini
Na hiyo pesa sasa tutapata wapi statement, Peter, hiyo ya mlango sasa tutapata wapi statement?
watu wanataka kukuza watu wanataka kukusanisha na Chinedu. Chinedu, I know she is accountable for everything.
Kuna mtu anaandika hapo pesa ya Emmaus.
I believe that.
Pesa ya Emmaus nilipeana charity yote. Emmaus walinilipa half of my salary, watanilipa half of the salary end of this month. Pesa ya Emmaus nilipeana charity kwa street yote.
Aya, pandisha Chinedu hapa, mpandishe.
Yote.
Pick Chinedu.
So Nyako, in short iko hivi, mi nataka nataka kutoka kwanza.
Mi nilikuwa naona hata mi, wacha niwaambie, sio kubaya. Mi nilikuwa naona watu mandege mandege du.
In short, mi nitasema hivi Nyako, si tunangojea uongee na chini tuna na post hand inbox vile mnaongeanga kuwe na hizo vitu. Ukuje hapa kama una smile the following day kama kitu ni mzuri na kama ni mbaya ukuje na sura yako. Alafu tukusupport, alafu tutakutumia pesa zenye umepoteza, uachane na hao watu ufanye kazi kivyako.
Huyo mtu anasema I saved 400K.
Ah, ah, Mama Kuku,
I worked for Teshi's the last minute. I worked for Teshi's Spa. Teshi's walinilipa cash 100,000 Kenya shillings. Sawa. So msiropokwe.
Mhm.
Most of that money is money I worked for. Haikuwa pesa ya event guok.
Add Chinedu.
Twende alafu tutarudi.
It is very evident here that a lot of TikTok depression or Mama Kuku wants you to fight and part ways with Chinedu.
No, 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 it's not like that, Peter.
She's a bitter soul.
Hata pia wewe mwenyewe umesema ya kwamba kwa event pesa walikuwa
She's a
Saa kusema
wanachukua cash.
she's a bitter soul.
hii pesa mnasema
Eh?
She's a bitter soul.
So let me just tell you where there is no accountability.
pesa ya event, pesa ya event saa ilienda wapi hata shilingi?
Let me tell you where there is no accountability, watu huwa wanapigana hata wanakufa.
Atoke mkono tupu.
Where there is no accountability. That's why hiyo kitu yenye Nyako alikuwa anasema inatakana watu wakuwe honest. That means that you are not honest. Kama utachukua pesa kwa mlango na usiandike kwa karatasi useme mtu fulani fulani amenipatia 1500, and then hii event mkae chini nyinyi wote before muachane, mseme hizi ndio pesa zenye tulipata, this is what we have spent and this is the remaining money. Huwezi ngojea mtu anapiga kwa yako tunampatia pesa. Na Nyako, kama uko na pesa za Kenya, kama uko na one, more than, less than 1 million, unapita tu nazo kwa airport. Usijaribu kuachia mtu mwingine pesa wakati mwingine. Tunaendaga kama mimi nikitoka hapa nikienda Kenya I can carry like 10,000 euros.
Niko niko na swali kwako mama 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 Kuku.
Ukitoka Kenya unaweza kuja na hizo pesa unaweka kwa luggage yako, hand luggage, unakuja na pesa zako.
Mama Kuku, niko na swali kwako. Mama Kuku, niko na swali kwako. Na naomba nijibu hizi swali. Mama Kuku, ujibu yes or no. Unataka kureplace Chinedu?
Kwa nini replace Chinedu?
Nyako, I think acha asimame peke yake vile amejiamulia.
Yes.
Kuna simu ya Safaricom.
Unataka na unajua kitu yoyote ambayo inahusu hiyo pesa?
Na,
Do you know anything?
that's what